What's up, hii ni Nyavuni TV na leo niko na MZEE WA KILINGE, huyu ni mmoja kati ya wenyekiti wa Young Africans hapa tawi la Machinjioni. Niko naye leo bwana kuzungumza hasa kilichotokea fainali ya Young Africans na Azam FC pale Zanzibar katika uwanja wa Gombani. MZEE WA KILINGE, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ndio. MZEE WA KILINGE bwana, mechi ya jana ambayo ni fainali ya jana imekuwa watu wamezungumzia mambo mengi, ni imekuwa haina mvuto. Wewe kwako umeionaje mechi ile?
Sasa haina mvuto kivipi? Yaani haina mvuto kinamna gani?
Yaani watu walivyokuwa wametarajia mechi ile ya fainali ni kwamba walikuwa wanaamini kabisa kwamba Young Africans ingecheza katika kiwango cha hali ya juu, lakini sio kile ambacho kilichoonekana uwanjani kama watu wanavyozungumza. Wewe kwako ikoje MZEE WA KILINGE?
Hao akili zao inabidi wapimwe. Hao wanaosema hivyo akili zao kama waandishi, kama wachambuzi, inabidi akili zao wachambuzi wakapimwe, kwa sababu wachambuzi sasa hivi wengi sana sasa hivi wameshokwa watu wa hovyo. Umeelewa vizuri? Wachambuzi wengi sana sasa hivi wameshokwa watu wa hovyo. Umeelewa?
Ndio.
Mechi michezo. Big match. Mashindano yale nitafutie mechi bora. Nitafutie mechi bora mashindano yale. Ukiacha ile ya jana finali. Nitafutie mechi zote bora. Kama sio ile jana finali.
Lakini inasemekana kwamba Azam alikuwa hana wachezaji wake wale ambao wanategemewa. Ukiangalia Faisali, ukiangalia yule kijana wa Zanzibar, yani wengi walikuwa hawapo, lakini tukiangalia Young Africans alikuwa na wachezaji, tukimkosa pale katika kikosi chake ni Diarra tu, lakini kiwango alichoonesha Young Africans ni tofauti. Hii kwa kuoni kwamba mechi ile ilikuwa na utofauti?
Mimi sikuona utofauti kwa sababu gani? Kwanza yale ni mazoezi, sisi tumechukulia kama mazoezi. Tunaenda kucheza National na Al Ahly.
Kwa maana ile ilikuwa mazoezi.
Yale ni mazoezi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Pale inaitwa pasha misuli moto.
Kwa sio finali.
Ile finali gani sasa? Finali gani? Yaani mimi na Azam kweli nataka kombe na Azam kweli iwe finali. Yaani babaishe ni kuchukua kombe. Kwani Azam ni ndio mara kwanza kunichukulia kombe? Nakuuliza wewe, sijanichukulia kombe na watu wote wametimia. Sasa huyu ana akili anasema hivyo. Azam nimemchukulia kombe na watu wote wakiwa wametimia. Kina Faisal ndani, kina nani ndani, kina Mendoza ndani, wala nani ndani. Ndio golikipa yule wa Mushaka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nimemchukulia kombe. Azam sijambomonda mimi na akitimia watu wote.
Tunafahamu ndio. Tunafahamu mmemfunga.
Hajala pale magoli kibabu goli 4 pale kwa Mkapa. Azam ikiwa katimia na Yanga. Hajala goli 4 pale. Ngao jamii. Hiyo ni mibomonda Simba akatoka, yeye kama Simba na tukakutana mimi na Azam pale finali. Sijambomonda. Sasa anasema hivyo huyo mpira ajue anataka Yanga, yani anataka Yanga kile ikicheza basi acheze vile anavyoona yeye katika machoni mwake. Sisi tuna mashindano shehe. Tuna mashindano ya mamilioni ya fedha. So ile pale nani ile hela kwenda kutafuna madafu. Sisi tumeenda tu kule kwa heshima tu. Wewe tangulia unaona mapinduzi sisi tunatolea macho. Nakuuliza wewe tangulia unaona mapinduzi tunatolea macho. Ila tumetafuta heshima, sisi tulikuwa tunatafuta mai wetu, ndio maana kwenda kule. Na mimi nilienda kule.
Na ulikuwa kule mzee?
Nilienda kunitafuta mai na mai akakimbia.
Hakuonekana.
Hakuonekana. Kumbe mai aliontorosha Azam, tukamwambia sawa utakiona cha moto.
Tutakutana tu.
Tutakutana, tutajua mwanamume nani. Mwanamume ndo mimi, ndo ninaweza kumiliki shangazi. Ile mechi ilikuwa mimi ninacheza na muangalia huyu Azam huyu kamladenda shangazi wangu. Kwa sababu gani? Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana hiyo ile mechi sisi tumecheza kwa tahadhari. Azam vunja vunja. Azam hawana cha kupoteza wale.
Vunja vunja.
Wale Azam cha kupoteza hawana. Kwenye shirikisho hawezi kufuzu. Ligi kuu hawezi kuchukua. Umeelewa? Kombe ile sabili hapa na nini hawezi kuchukua. Sasa wale ndo kombe lao. Vunja vunja, lazima tuwe na tahadhari.
Ndio.
Tunacheza kwa mahesabu. Kocha anacheza kwa mahesabu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwamba nacheza wachezaji wangu wasiumie. Mechi tumeimiliki sisi. Haya, walioshambuliwa sana na nani? Kama sio ubora wa Manula ndio uliofanya kufika katika 120. Au unaogopa? Michomo aliyokuwa Manula, zile save alizofanya Manula, kaangalie wao wamepiga shoti ngapi kule.
Maana yake ile mechi Manula ndo kawaokoa dakika 90 zile, kawaokoa Manula. Save alizozifanya za hatari zote. Umakini wa golini kwake Manula alivyokaa na ubora wake ndo kawafikisha pale, lakini ilikuwa nakula karibu gongo tatu, gongo mbili. Umeelewa vizuri? Sasa huyo anayesema sisi hatujacheza vizuri, tumecheza vibaya, huyo atuambie yeye anataka tuchezeje. Kama anataka Yanga ione ya moto, tunaenda tarehe 23 na National Rally. Ndo kama anataka ione Yanga ya moto, tunaenda tarehe 23 National Rally. Kama anataka ione ya moto, ndo atajua kwamba sisi kina nani.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo anayetaka yeye ndo ataiona. Ya kina nani huyu nani?
Okelo.
Okelo.
Okadepu.
Umeelewa, kina Depu ndo ataiona sasa.
Yanga yenyewe.
Umeelewa vizuri? Kina Selemani Mwalimu. Umeelewa vizuri? Ndo ataiona hapo. Sasa amekuja kwa mkopo yule. Sasa amekuja kwa mkopo. Si ndo abeba tu. Umeelewa vizuri? Kwani wa kwao? Yule wa kwao. Kwa maana hiyo mechi tunarudi katika hiyo mechi, ambapo niseme kodi hapa. Umeelewa vizuri? Sio tunataka waone tu. Tumechukua, tumeweka wa. Umeelewa vizuri? Sasa tukirudi katika ile mechi, Yanga wamecheza vizuri.
Ndio.
Na Balakonte kaperform pale katikati. Kapashika. Ibn Mau, Mkami, ulimi huu. Na mwenzia Kamiko, ulimi huu. Umeelewa, mpaka mwingiza Putin ulimi huu. Umeelewa vizuri? Nafasi zote sisi tulikuwepo bora, ila wao walikuwepo bora kuzuia. Sisi tulikuwepo bora kuchukua mchezo.
Lakini MZEE wa Kilinge, hapo hapo kabla hatujaendelea. Kitu kimechozua utata ni kitu kimoja. Baada ya Kitambala kuchukua uchezaji bora akiwa amevaa jezi ya Yanga. Hichi kitu mitandaoni kimechafuka sana. MZEE wa Kilinge, lile lilikuwa inaashiria nini hasa katika sekta ya kibiashara?
Iashiria nini Yanga? Sisi Yanga kila mchezaji wa Azam anaitaka Yanga. Mchezaji wa Simba Yanga anaitaka. Wachezaji wa timu Tanzania wote wanaitaka Yanga. Kwa maana sisi kuashiria nini? Yani anaashiria yeye yuko kule Azam, roho yake iko wapi?
MZEE wa Kilinge.
Si kama Mpanzu. Kama Mpanzu. Unaelewa vizuri? Roho iko Yanga, mwili Iko Simba.
Simba.
Kitambala roho iko Yanga, mwili uko Simba. Akaminko roho iko Yanga, mwili Msindo roho iko Yanga, mwili yani ndo iko hivyo. Sema ni mwalimu, roho iko Yanga, mwili uko Simba. Sijui unaelewa vizuri? Sasa kama kachukua vile, umeelewa vizuri? Yaani pale unajua ajielewi kwamba yeye kwa jinsia gani Kitambala ilikuwa ajielewi. Kukabwa aliko kabwa na kizunguzungu kwa kipata. Na jezi alienda kuivaa ya Yanga Afrika. Yeye hakuelewa, nimeona jezi yangu tu hii. Umeelewa vizuri? Sasa kama imezua jadala mitandaoni, unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Huyo anayesema sisi hatukucheza vizuri. Sawa? Kile kikosi kile si ndio kilichomfunga Simba?
Ndio, kile kile.
Kile cha Azam. Mpanzu akiwepo, yani vikosi chote ambacho cha Simba first 11 kilikuwepo, si ndio? Wamefungwa goli la kichwa du. Umeelewa vizuri? Kasukumizwa na kichwa. Chalawi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Haya. Nakuuliza wewe, kaja kucheza na sisi, si ndio kikosi kile? Haya, umepata goli hata offside. Tufanye ndio sisi tumetimia unavyotaka wewe sasa. Au unavyotaka wao tumetimia. Kwa ajili gani na wao wametushinda sisi kutufunga? Wameshindwa kutufunga kwa sababu gani na walimfunga Simba? Nisikilize nikwambie, sio kila mashindano unatolea macho, ila sisi hapa tunatolea macho kwa kidogo. Akija mai, kombe kila angekuja mai, ndio ungeona mbungi ya dunia. Ila kaja yule Azamu na Azamu tumefanya vile kwa sababu tu kamchukua mai wetu. Kamchukua mshangazi katoroka naye. Ndio aliyosababisha yeye mshangazi atoroke yeye. Kaja kumficha kule Mbande.
Kwa nanyi mkaamua sasa.
Tukaona sasa tunajua mwanaume hapa nani hapa. Hapa tunajua kummiliki mshangazi yule nani anayestahili kumiliki mshangazi, kwa sababu wewe umepewa utamu siku moja, ukapewa utamu tena siku ya pili, umeona umenogewa Azam. Mwisho wa siku utamkukurusa huyu atahamia kwako. Mimi mwenyewe ninajua jinsi gani kwenda naye. Mshangazi yule najua riziki yule, ukimpiga moja riziki.
Mshangazi mimi namjua kabisa. Mshangazi Wakugawa utamu mpaka Mkongo ukimpakia yule.
Mpaka Mkongo.
Wakugawa utamu, wazee kugawa utamu. Ukiwapiga ukapiga ukimpiga sawa sawa, anataka vinne, vitano. Unaona sikia umeuza, mmika Buguruni nyinyi mnauza mara hapa. Baki wao wanasema mmeuza. Watuambie kama wanakaa Kimboka anauza, tuambie wazee kugawa utamu wale.
Kama wanakaa Buguruni.
Buguruni pale. Kama wanakaa baki wao neno la kwanza uzogo utamu ukimpiga cha kwanza, cha pili, cha tatu. Tumeuza. Sasa hawa inakuwa kweli wanauza kweli, wanauza kweli hawa. Ambapo umemuuza mpaka Azam. Azam. Hawa wanauza kweli hawa.
Hawa Katemeke hapo. Sudan.
Hawa wanauza pale Temeke, aiza hapo Mbagala, Kisuma, umeelewa vizuri. Wazee utamu. Sasa sisi tuambie Azam kantorosha mshangazi kwa sababu ipi? Sisi tuna kibarua kikubwa sana na National Al Ahly, sio hawa kwa ndani. Si ndani humo hatuna mpinzani shehe.
Yeah, ndani imeshamaliza.
Ndani sisi hatuna mtu ambaye wa kucheza naye. Kila mmoja sisi tunakunguta. Kila mmoja sisi tunakunguta. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi Tanzania, yani Tanzania, yani kwa Afrika Mashariki hapa hatuna mpinzani. Unaona vile kikosi cha Yanga cha kwenye ligi kile. Kile cha kwenye ligi kile. Cha kwenye ligi kile. Kile tunanoa, yani tunanoa, tunaweka sumu. Tumificha, kocha kaficha mbinu za National Al Ahly. Tunaenda kupiga kule boost to start Al Ahly mpaka ataomba maji.
Baka?
Ataomba maji, maji ataita hia. Si maji watu ataita mma, yeye ataita hia. Yaani itakuwa hawezi. Kama Kiarabu cha kukosea, kuna Kiarabu ukikosea kuomba maji, basi maji yale yanaitwa dihania.
Mzee Kilinge naua.
Kiarabu iko ndo mtu kakosea hapo.
Kiarabu.
Lakini Kiarabu kitaka kuomba maji, raya hata la sura.